Kipindi hiki cha Twende Pamoja kinaletwa kwenu na Halotel.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Tushikamane, tuungane, twende pamoja, tusonge mbele.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.
Naam, ni kweli kabisa, twende pamoja kwa matokeo ya haraka. Sisi tunakwambia tushikamane, tuungane ili twende kwa pamoja. Hujambo mtazamaji wetu, karibu sana. Hii ni Twende Pamoja kupitia Channel 10, kilicho bora kabisa. Ni matumaini yangu uko salama kabisa na asante kwa kuungana nasi katika kipindi hiki. Mimi ni Najma Abdallah, nikukaribishe tuwe sote kuanzia sasa hadi pale nitakapokuaga kwa heri. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza unatazama kipindi cha Twende Pamoja, nikukumbushe tu kwamba kipindi hiki kinaangazia mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tukimulika nyanja mbalimbali. Tunaangazia elimu, tunaangazia miundombinu, afya, barabara na kadhalika. Ndiyo dhima hasa ya kipindi chetu. Kupitia kipindi hiki tunakukutanisha na viongozi mbalimbali ili kuweza kujadili kwa pamoja yale ambayo yanafanyika kwa uongozi uliotukuka wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibu sana. Leo katika kipindi chetu cha Twende Pamoja unaweza ukashangaa ama ukajiuliza mambo yakoje. Basi nikujuze tu kwamba tunazindua nyimbo za kampeni za bendi ya TOT Tanzania One Theatre TOT. Kwa hiyo niko na viongozi lakini pia niko na waimbaji kutoka bendi ya TOT. Na nikufahamishe tu kwamba ule muda ambao tulikuwa tunausubiri umewadia, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinatarajia kuzindua rasmi kampeni zake kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka huu. Sasa kampeni zitazinduliwa rasmi Agosti 28 katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea uzinduzi wa kampeni, ndio maana tuko na bendi ya TOT hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi nyimbo hizi za kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia ningependa nikufahamishe tu kwamba kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndiye mgombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndo ataongoza katika ufunguzi huo wa kampeni akiambatana na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi. Uzinduzi huo utaashiria kuanza rasmi sasa kwa kampeni za Chama cha Mapinduzi, na kama nilivyokujuza kwamba uzinduzi huo utafanyika tarehe 28 siku ya Alhamis katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Hivyo basi tujionee nini ambacho TOT wameandaa kupitia nyimbo hizi, lakini pia tutapata muda wa kuburudika na walau nyimbo mbili kuweza kujionea yale mazuri ambayo yametengenezwa kupitia mashairi hayo. Karibuni sana wageni wangu.
Asante sana.
Asante sana.
Karibuni sana kwenye Twende Pamoja. Nimefurahi sana kuwaona. Habari za TOT?
Ah, sote tuko salama.
Tuko salama kabisa, mambo bur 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 bur.
Mambo yanakwenda vizuri? Tunasema tukiwaona TOT basi tunajua mambo ni lele.
Mambo yako bur bur, mambo yako bur bur.
Kweli kabisa.
Karibuni sana.
Asante
Tukianza na kiongozi Omari Musa Bokilo, karibu sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukiwa kama katibu mipango kutoka TOT, tuambie mipango ikoje na tunazindua rasmi sasa nyimbo za TOT za kampeni.
Asante sana. Mm. Mm.
Vipi mmejiandaa na nini ambacho mmetuletea hii leo?
Mipango kwanza imekamilika kila upande, kuanzia nyimbo kama hivyo tumeleta hapa nyimbo 4, lakini nadhani zitapata nafasi 2, lakini tuna nyimbo zaidi ya 12 ambazo za uchaguzi mkuu 2025 kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Dr.
Ndio. Ndio.
Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na Dr. Ali Hassan Mwinyi, Ali Mwinyi.
Ndio.
Kikubwa tumeshawishika kutunga nyimbo nyingi kwa sababu aliyofanya mama unashindwa kuliacha hata moja. Kafanya mengi makubwa ambayo ni mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini amefanya makubwa ambayo kila Mtanzania mwenye macho na mwenye masikio hupaswi kusema chochote kwa mama zaidi kumwambia hongera, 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 Mama Samia ni mwamba.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana tukamtungia nyimbo kwamba Dr. Samia mwamba, mwamba wa miamba.
Kabisa.
Lakini kwa sisi TOT tumekamilika kwa sababu TOT ni bendi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kubwa na bendi kubwa. Kwa hiyo kila idara sisi tuko tayari. Chama kimetufanyia kila kitu. Kilichobaki sisi kwenda tu jukwani kutimiza wajibu wetu. Kwa hiyo tuko vizuri kila upande.
Ndio. Sawa, asante. Pengine sio kitu kipya kwa Watanzania kuona bendi ya TOT ikiimba nyimbo za Chama cha Mapinduzi, hasa kipindi hiki tunapoelekea kuanza kampeni, lakini pia kuelekea uchaguzi. Kwa nini bendi ya TOT na sio bendi nyingine?
Kwanza pale kwenye kampeni tuko bendi zaidi ya moja. Sio tu TOT, tupo wengi, lakini bendi mama ni TOT kwa sababu TOT sisi ni watumishi wa chama.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya nyumbani ambayo ndio kazi yetu tulioajiriwa kwa ajili ya kufanya hamasa ya Chama cha Mapinduzi kupitia muziki. Kwa hiyo ndio kazi yetu, tukilala tukiamka lazima tuwaze chama kimefanya nini. Sisi hatuongei jukwani kama viongozi wetu. Sisi tunaongea kupitia muziki.
Ndio.
Kwa hiyo kile kinachofanywa vizuri na chama chetu au serikali yetu iliyopo madarakani ya kupitia Chama cha Mapinduzi, sisi kama TOT kazi yetu kuiongelea sasa serikali na chama chetu kupitia nyimbo, kwa sababu nyimbo mtu anaweza kukaa anasikiliza, kashafanya kazi ya michoka, anatulia, unampa ujumbe, angalia chama kimefanya hiki, angalia miradi inakwenda, angalia hiki kinakwenda, kupitia muziki. Alafu baadaye ikifika muda wa kampeni, sisi tunapiga muziki, viongozi wanakuja wanaweta maneno. Ndo kazi yetu.
Okay, sawa, hongereni sana.
Asante sana.
Tunaenda kuzindua nyimbo kwa ajili ya kampeni. Pengine sasa Watanzania wanatarajia nyimbo za mahadhi gani? Tunajua TOT inaimba nyimbo tofauti tofauti. Mimi naifahamu TOT kwa upande wa taarabu zaidi, lakini kwaya pia naijua. Kwenye hizi nyimbo za kampeni mmekuja kwa mahadhi ya aina gani?
TOT kisima cha burudani. Tupo kila aina ya muziki. Kama venye ulitangulia kusema, tuna taarabu, tuna kwaya, na sasa hivi tumeiboresha, tuna kwaya dance. Na maana ile kwaya unaisikiliza message kwanza, baadaye unakula mdundo. Sasa tunazidi kusogea kutokana na wakati uliopo.
Ndio.
Lakini vile vile tuna muziki wa dance. Sisi tunasema muziki wa sebene upo. Kwa hiyo sisi kile idara ipo, hata singeli tunaimba. Kwa hiyo unavyotaka na sisi tunataka. Ndio TOT.
Ndio.
Sababu TOT ukija njoo tu na akili zako timamu, muziki tutakufundisha sisi.
Kwa hiyo kwa upande wa TOT burudani zote mtazamaji zinapatikana.
Ndio, ndio, ndio,
Unazipata.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaelekea kwenye kampeni na nyimbo hasa tunazozilenga ni zile ambazo zitatumika kwenye kampeni, lakini kupitia mahadhi yote.
ndio.
Maanake kama mtu anapenda taarabu atasikiza taarabu, kama anapenda kwaya atapata kwaya, kama ni dansi hali kadhalika.
Yeah, kabisa. Kabisa. Kabisa.
Aisee, hongereni sana kweli, kisima cha burudani.
Asante. Asante.
Asante.
Sawa, tuko pia na Isa Sadi.
Naam, naam, naam.
Kwema kabisa, karibu sana.
Kwema mzazi, kwema, kwema.
Wewe ni nani kwenye bendi ya TOT na nini hasa unachokifanya?
Mimi pale mimi pale ni mwimbaji, alafu ni repa, mzee wa vionjo vile vitamu vitamu kama unavisikia, nani kiboko, tamba, Ikulu hii, ni yeye, tunatiki, jiko lenyewe ndio ili hapo nilikuwa naye.
Ndio. Una muda gani umejiunga na bendi ya TOT?
Nimejiunga muda mrefu kutoka 2003, kutoka 2003 mpaka leo, mpaka hivi leo.
Mpaka hivi leo ni zaidi ya miaka 15 na zaidi.
Ndio.
Nini hasa kimekufanya umeendelea kudumu kwa muda mrefu hivyo? Tumezoea wasanii wana tabia ya kuhamahama.
Ndio.
Nini hasa kimekuweka TOT kwa miaka yote hii?
Kwanza mimi najivunia kitu kimoja kwa sababu TOT mimi sikuja kama mwimbaji.
Ndio.
TOT nimeingia kama densa kwa sababu nilianza kucheza nikitokea huko akina Bana Zoro huko nilikuwa na huyu mzazi wangu miaka hiyo mzazi Aliali, basi tukaundaunda, nikaona basi nije kujiunga na wenzangu.
Ndio.
Captain Komba akanipokea, basi tukaenda tukaenda, nikaonyesha kipaji changu, wakasema kwamba sasa wewe bwana unafaa. Kwa mimi ni zao kamili la la TOT.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo.
Aha. Kwa hiyo katika miongoni mwa wale waimbaji wakongwe na wewe ni mmoja wapo.
Mimi ni zao halisi kabisa la TOT.
Na pale TOT unaimba nyimbo za mahadhi gani? Maana mimi sio mtu wa mziki sana, kwa hiyo natamani kujua unaimba kwa kurapu, unaimba dansi, nini hasa unachoimba?
Mimi pale huwa nyumbani kwa niko pande zote mbili, kwa sababu naitikia kwaya, wakiimba wimba kwaya naitikia, lakini nilivyobobea kabisa natoa ujumbe kwenye kurap.
Ndio.
Huko ndo nyumbani kwangu hasa.
Huko ndo kwako haswa.
Ndo nyumbani kwangu hasa.
Katika nyimbo za kampeni umeshiriki kuimba nyimbo gani?
Yani ukitoa Nilianza Ikulu hii wapinzani wanatetemeka,
Imba. Rap. Wanatetemeka,
wakimwona Samia wanatetemeka, wanatetemeka, Ikulu hii, Ikulu hii, Ikulu hii, Ikulu hii.
wanatetemeka, wanatetemeka. Ikulu hii,
Wengine wanagombana, wengine wanapagawa, wengine wanavurugwa ati kwa sababu ya Ikulu hii.
Ikulu hii, tunatiki.
Huko tulikoanzia.
Okay.
Baadaye tukaja, oh, nani kiboko?
Samia Suluhu,
Samia kiboko yao. Oya, nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao,
Samia Suluhu kiboko. Samia anafanya mengi, sisi sote tuna hii ilani ya chama inatekelezwa, ilani ya chama
sisi sote tunayaona, inatekelezwa, inatekelezwa.
nauliza nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao, kiboko, kiboko.
Samia Oh, Dr. Samia kiboko, wewe ni kiboko. Kwa hiyo tukaishia hapo, tukaja tuko sasa tunatiki.
Natiki,
Kwa sababu
imba,
Hebu tuonyeshe kidogo hapo kwenye kutiki hapo.
tu Watanzania, Watanzania sote pamoja, wilaya zote tuna na huku unatiki nayo.
tunatiki.
Na mimi
Oktoba tunatiki,
Oktoba mikoa yote
natiki.
tunatiki.
Oktoba Unguja na Pemba
Oktoba tunatiki, tunatiki. Samia tunatiki.
Oktoba Tanzania nzima
Tunatiki.
Oktoba Basi twende sasa, tunatiki, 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 twende tena, tunatiki, tuna Oktoba kwa Mama Samia
Oktoba tunatiki. Tunatiki, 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 tunatiki. Oktoba tunatiki. Tunatiki.
Oktoba kwa Hussein Mwinyi Oktoba basi twende sasa, tunatiki, tunatiki, twende tena, tunatiki, Oktoba
Oktoba tunatiki. Tunatiki. Oktoba tunatiki. Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Tunatiki. Oktoba tunatiki.
Sawa. Na ni kweli Oktoba tunaelekea kutiki.
Yes.
Oktoba 29 ndio itakuwa hasa tunakwenda kutiki na kuchagua kiongozi ambaye tunamtaka.
Ndio.
Kwa nini mmeamua kuja na nyimbo ambazo zinaashiria kabisa kile ambacho tunaenda kukifanya Oktoba?
Kwa sababu sisi tupo kwenye matukio halisi kama alivyosema mtangulizi wangu hapo, kiongozi wangu, sisi tunaenda na kile ambacho kinachotakiwa kufanya.
Ndio.
Alafu wao tunaenda mbali kabla wao wengine hawajafikiria, sisi muda wote tunaota CCM tufanye nini, inafanya nini na sisi tuifanyie nini.
Ndio.
Umeona, kwa tukija hivi mwingine anakuambia bwana, mbona nyinyi siku hizi mnaimba tu zile zile za ule mzee. Umeona bwana, sasa tunaenda tunaenda tunawaza tunafanya nini, mwisho wa siku tunapata vitu vya kuisemea chama chetu.
Okay, sawa. Naomba nirudi kwa Omari.
Yep.
Ukiwa kama katibu wa bendi, mtunzi wa nyimbo hizi ni nani? Ama watunzi wako tofauti tofauti?
Watunzi TOT wote wanatunga, isipokuwa ukishakuja na neno lako labda tunasema labda haya sasa yamekuwa.
Ndio.
Sasa tunakusikiza unasemaje, basi anakuja Malkia Khadija Kopa anakuambia hapa eka hivi, anakuja Misamano hapa eka hivi. Kuna labda mpaka mnabishana kidogo, lakini kuja kutoka hapo ndio TOT unaiona sasa kila siku inazidi kwenda juu. Kwa sababu sisi hauji tu kusema nyimbo hii afu tunapiga, unaleta tunaichambua na tunawapa viongozi wetu nao wanasikiliza.
Ndio.
Viongozi wetu wanatuambia hapa sawa, hapa rekebisheni hiki. Sisi hata we Madam Najma ukiwa na maneno mazuri ya wimbo utuletee sisi tunatengeneza.
Ndio.
Sio mpaka wewe mwimbaji, hata kama una maneno unatuandikia. Ukitugia sisi tunageuza kuwa nyimbo. Ndio maana sisi kwenye msiba tupo, kwenye harusi tupo, kwenye siasa tupo, kwenye serikali tupo, kwenye jamii tupo. Usisahau TOT kwamba ina nyimbo ya Mtaja Maskini, Elimu ya Mjinga, Masimango, hii TOT.
Ni kweli.
Kwa hiyo ipo pande zote, kwenye chama ipo, serikali ipo na nyimbo za kijamii tupo. Ila wakati gani tunafanya nini sasa?
Okay.
Ndio kama sasa hivi Oktoba tunatiki, kwa sababu ndio wakati uliopo.
Tunatiki.
Baada ya kutiki sasa tunaenda kula bata.
Sawa. Na mtazamaji anayetufuatilia pengine anaweza akajiuliza akasema, mbona kama TOT huwa inaibuka sana kipindi cha kampeni tunachoelekea uchaguzi. Kipindi ambacho sio cha uchaguzi huwa mnaendelea na shughuli zenu za muziki kama kawaida?
TOT muda Yote ipo isipokuwa mtu anaweza kusema kwa sababu ya uchaguzi, kutokana sasa ndio uchaguzi, lazima utaona kama vile TOT ndio ipo, lakini TOT ipo miaka yote, kwa sababu kipindi hakuna uchaguzi tunafanya burudani zetu za kawaida, utatukuta kwenye kumbi ambazo zetu wanapiga, sisi tunapiga,
Yes.
Ndio.
lakini bendi yetu iko tofauti kidogo na wengine, kwamba sisi muda mwingi tunakitumikia chama na serikali yetu kutengeneza nyimbo ambazo ndio tunafanya tukiongelee chama. Kwa hiyo tuna muda tunatumikia serikali yetu na chama chetu, na kuna muda tunatumikia Watanzania kiujumla nyimbo za kawaida. Kwa hiyo kote tupo, ila wakati gani sasa tufuatilie utatupata.
Okay.
Hata sasa hivi tuna nyimbo mpya za kawaida za kijamii tunazo, lakini tumeziweka kwanza kidogo pembeni, tumalize kwanza uchaguzi, mama atikiwe pale.
Tukatiki kwanza.
Tukimaliza kutiki sasa tunakuja tena
Ndio
Tunaendelea na mambo mengine.
kuletea zingine.
tunakuja.
Yes.
Sawa, nitarudi tena kwako tuje tujadili nyimbo ambazo mmeandaa kwa ajili ya kampeni. Ni nyimbo ngapi na zinakwenda kwa majina yapi? Tutarudi tena kwako. Tuzungumze na Da Fatma hapa.
Abe.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Nimefurahi kuona kwamba pamoja niko na viongozi lakini pia niko na dada mrembo hapa ambaye naye atatuambia amejiunga na bendi lini na pale bendi ya TOT nini hasa unachokifanya. Karibu sana Fatma.
Asante. Kwanza kabisa nimejiunga mwaka 2018. Nilikuja kujifunza kwanza. Lakini kiufupi baada ya kufika pale wakaona uwezo. Nakumbuka alikuwepo Marehemu JJ, alikuwepo kiongozi wa ambaye aliopita Tumaini. Hao watu wakaniona wakaweza kusema kwamba huyu mtu anaweza na ana kitu. Kwa hiyo nilivyoingia nilikuwa na imba R&B. Kwa hiyo wakanitohoa kunitengeneza kwamba wewe unaweza kuimba taarabu, wewe unaweza kuimba dansa, wewe unaweza kuimba kwaya. Kwa hiyo wakanirudisha ndani ya hiyo miaka 8 au 9 nimekuwa na mimi naweza kuimba kwaya nini, lakini kilicho nilikuwa napenda sana kuimba R&B, yani nyimbo ambazo za miuzui ya kisasa ile zaidi, lakini wakanitengeneza. Na niseme kweli kwamba TOT ni chuo cha kufundisha mtu akae sawa. Yaani nakili kabisa. Kwa sababu kuna baadhi ya sauti pia hata nilikuwa siwezi kuzijua. Kuna sauti ya pili, ya kwanza, inakuwaje? Lakini wao wakanitengeneza, na washukuru viongozi wangu walisimama na kuniweka sawa mpaka niko hivi sasa.
Kwa sasa umejipata. Maana ulikuwa unajitafuta, sasa umejipata.
Kiasi. Ni kweli, niseme
Kwa nini uliamua kujiunga na TOT na sio bendi nyingine? Maana tunajua tunazo bendi nyingi hapa chini.
ni kweli. First of all niseme ni maudhui na nidhamu ambayo iko TOT. Kuanzia mavazi mpaka kile ambacho ni ujumbe ambao unatumwa kwa jamii. Kwamba unaweza ukawa mtu mwingine upendelei mavazi fulani ambayo hayana maudhui mazuri. Lakini ndani ya TOT watu wote mnavaa kwa stara, mnajiheshimu, mna nidhamu, na pia kuna nidhamu ya kutosha sana. Yaani huwezi ukawa unafanya kitu ambacho kama kinaenda tofauti alafu viongozi wakakuacha. Watakaa na wewe chini wakuelekeze fanya hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimenivutia kwa kweli, na naamini ni kitu ambacho kinanifanya mimi nazidi kuwiwa kuwepo TOT.
Okay.
Yeah.
Katika nyimbo za kampeni umeshiriki kwenye wimbo gani Fatma?
Ukiachana na hizi hadi ya Magufuli pia niliimba reggae.
Ndio.
Nilimwimbia ilikuwa ya reggae ya. Na hizi pia tumeimba, kuna ile Dr. Samia Simama nimeimba pia, ambayo tumeimba mimi Bi Hadija pamoja na mwenzangu Teri.
Ndio.
Kwa hiyo ni tuseme ni nyingi pamoja na kuitikia tupo ya tuna.
Okay. Hebu tupe kionjo kidogo katika nyimbo ambayo umeimba hiyo, ambayo na yenyewe ipo katika nyimbo hizi za kampeni ambazo tunazindua leo. Tupe kionjo.
Jeuri ya wapinzani kwisha kabisa mama, wamebaki kuandamana, kuna tachamana. Mama huna mpinzani, ushindi ni lazima.
Simama,
Mama huna mpinzani, ushindi ni lazima.
simama.
Umeipokea nchi ukiwa na mzigo mzito, hakuna aliyeamini kama mama utaweza.
Mzito hakuna wa kumini kwamba mama unaweza. Simama.
Simama.
Oh.
Yes.
Mimi nilikuwa nasikiza tu sauti. Mashairi sijasikiliza kabisa. Yaani nilikuwa nawaza tu hii sauti inavyotoka hii. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kiukweli una kipaji. Hongera sana. Ehe, katibu nirudi tena kwako kabla hatujapata fursa ya kutazama Wimbo mmoja miongoni mwa nyimbo ambazo tunazindua leo hii. Nyimbo za kampeni ni ngapi na zimebeba majina yapi, ili walau Watanzania wanaotutazama wajue kwamba bendi ya TOT mpaka sasa inazindua nyimbo fulani na nyimbo hizi ni mahususi kabisa kwa ajili ya kampeni.
Nyimbo za kampeni kiujumla tunazo nyimbo 12 za 2025 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi.
Ndio.
Lakini kwenye video tumerekodi, tumeshuti nyimbo 5.
Ndio.
Kwa hiyo 5 miongoni mwake ndio hizo mbili ambazo zitapigwa hapa na zingine watu wataendelea kuziona. Kuna zingine zipo audio ambazo zipo kwenye flash, mtu akizitaka atazipata tukiwa huko, lakini akiingia YouTube ataziona. Tuna nyimbo Peperusha Bendera ya na Mama Samia ambayo ipo hapa. Tuna Dr. Samia Mwamba ambayo ipo hapa. Tuna Hongera Mama Samia ambayo ameimba Malkia Khadija Kopa ipo hapa taarabu.
Yes.
Lakini tuna Samia Anaweza, lakini tunayo Kipenga Kimepulizwa, tunayo Tamba na Dr. Samia, Tamba na Dr.
Yes.
Hussein Mwinyi, lakini tunayo Simama ambayo ameimba Madam Feti hapa, na vile vile utunzi wake Khadija Kopa
Mm.
Ndio.
tunayo. Lakini tunayo nyingine inaitwa CCM Inaweza na CCM Ushindi,
Sema naweza.
Ndio.
Yes.
zote tunazo. Kwa hiyo tunazo nyimbo nyingi, sema tukisema tupige hapa leo zote, naona kipindi chote kitabakia cha kazi.
Kitaisha.
Kabisa.
Kwa kesho Mungu akijalia tutakuwa hivi huru, utatuona tena, tutaachia
Kitakuwa ni kipindi cha kampeni.
Yes.
nyimbo zingine
Kwa hiyo mipango iko vizuri kabisa.
kabisa.
Tunapoenda kuzindua kampeni kesho Alhamisi tarehe 28, maanake tunatarajia performance nzuri ya hali ya juu kutoka TOT.
Kawe pale. Yaani ukiona ile gari imepita lile lori letu, ujue tushapiga tiki. Yaani wewe njoo upate burudani. Kwa sababu kinachofuata sasa hivi ushaona makorongo korongo ya barabara, so unaona kule kila sehemu makatapila na nini.
Okay.
Ndio maana nasema Oktoba tunatiki.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mwenye macho anaona na mwenye masikio anasikia akiambiwa.
Yeah,
Ila kuna mwingine anasemaga tuna nini? Wanasema kio sisi kila binadamu ana nini?
kwa mtazamo wake.
Ana tatizo la nini?
Ana tatizo la wanasema ugonjwa wa nini?
Ana uchizi kidogo. Kuna kauli fulani
Wanasema nini? Mnasema nini?
upungufu wa kinga za akili,
Upo afya ya
Afya ya akili eh?
afya ya akili, kwamba anaweza ukaambiwa ukaitwa we Madam Najma, mimi sio Najma,
akili.
Unajikataa.
unajikataa.
Yeah.
Alafu unaweza kuambiwa saizi mchana, unasema saizi usiku.
Saizi usiku.
Kwa hiyo kuna mtu, kwa mfano mimi binafsi yangu madam, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, Mwananyamala hospitali.
Ndio.
Na uzuri nimekulia hapa kwetu Morogoro, lakini nimekulia sana hapa. Hii Kariakoo tuseme Dar es Salaam nzima, mimi nilikuwa nafanya biashara mahali mamangu hapa station. Mamangu alikuwa anafanya biashara hapa. Mwaka 96 mimi nilikuwa nafanya biashara huko. Mimi Ikulu nimeijua kupita sio kwa sababu ya muziki, kwa sababu ya biashara za marehemu mamangu nafanya.
Ndio.
Ilikuwa unapanda UDA saa 5 usiku ndo la mwisho. Unatoka hapa Kariakoo, tena unapanda UDA pale Fire. Unapanda pale UDA Fire saa 5 unaingia pale Mwananyamala saa 5:30. Yaani nusu saa kutoka Fire mpaka Mwananyamala.
Ndio.
Nusu saa. Sasa hivi kutoka Mwananyamala kwa Mama Zakaria mpaka Kariakoo dakika 10. Kama kuna foleni foleni dakika 20. Yaani hiyo foleni.
Ndio.
Sasa wewe unataka maendeleo gani? Unajua maendeleo upewe hela mfukoni.
Ni kweli.
Maendeleo ni miundombinu.
Ndio.
Yes.
Alafu hii miundombinu inakufanya wewe sasa ujitafutie riziki.
Ni kweli.
Usifikiri maendeleo kwamba Najma utaletewa pesa, hapana.
Hapana.
Maendeleo ni miundombinu. Ukishapata miundombinu sasa na wewe unaweza kuweza hapa naweka hiki, naweka hiki. Sasa CCM inafanya kupitia marais wote mpaka Dr. Samia bado hajatuangusha. Ndio maana Oktoba
Ni kweli.
Tunatiki.
Tunatiki. Sawa. Haya, mtazamaji, tuko na bendi ya TOT, tuko na waimbaji na wengine pia tutakuja kuwaona katika awamu ya pili, lakini pia tuko na kiongozi wa bendi ambaye ni Bwana Omar Musa Bukilo. Yeye ni katibu wa bendi ya TOT, lakini mkurugenzi ni Malkia Khadija Omari Kopa. Tulitamani leo tuwe naye, lakini kutokana na majukumu mengine ameshindwa kuwepo hapa, ndio maana tumepata mwakilishi wake. Tunakwenda kutazama moja ya wimbo ambao tunazindua leo. Huu ni wimbo wa kampeni ambao utapigwa rasmi pale tarehe 28 katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuzindua rasmi kampeni zake. Tutazame wimbo huu, alafu tutakaporudi tutaendelea kuzungumza na waimbaji wa bendi ya TOT pamoja na kiongozi wake ambapo ni katibu anaitwa Omar Musa Bukilo. Tutarejea.
Dr. Samia Mwamba, Samia Suluhu Mwamba, Dr. Samia Mwamba, Dr. Samia Mwamba, Samia Suluhu Cha maendeleo. Dkt. Samia yuko fiti kwa kusimamia ilani, utawala na uongozi wake bora tunajivunia. Ana nia ya kulinda misingi ya utu na usawa.
Waasisi wetu Mwalimu Nyerere na Abedi Karume ndio waloleta muungano wetu, Tanganyika na Zanzibar ikawa Tanzania. Ni nani wa kutingisha? Kazi iendelee.
Watanzania tunakupongeza mama kwa yote hayo unayoyafanya, miradi yote inakamilika. Kongole kwako Dr. Samia. Watanzania tunakupongeza mama kwa yote hayo unayoyafanya, miradi yote inakamilika. Kongole kwako Dr. Samia. Dr. Samia mwamba, Samia Suluhu mwamba, Dr. Samia mwamba, Dr. Samia mwamba, Samia Suluhu mwamba, Dr. Samia mwamba.
Oh, mwacheni rais wetu ajenge nchi, mwachie Dr. Samia ajenge nchi mama. Dr. Samia anachapa kazi mpaka wapinzani wanakosa. Dr. anachapa kazi, wapinga maendeleo wanakosa. Sera, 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 oh. Sera za CCM, sera oh. Zinaleta maendeleo, sera oh. Zimekwenda kimataifa, sera oh. Sera, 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 sera oh.
Vijana wa mama, vijana wa mama, vijana wa mama, vijana wa mama, ukizingua, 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 ukizingua.
Alipo mama, alipo mama, wazazi tupo, alipo mama, wanawake wapo, alipo mama, vijana tupo, alipo mama, vyuo vikuu wapo, alipo mama, na toti tupo, alipo mama, Watanzania tupo, alipo mama.
Zanzibari, blue, blue, Hussein Mwinyi, blue, blue, Hussein Mwinyi, blue, blue. Huyo nani? Nani eh? Nani? Kushoto, kulia, kushoto. Huyo nani? Nani eh? Nani?
Alipo mama.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app.
Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima, ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Naam, tumerejea. Kama ndo kwanza unaungana nasi, karibu sana. Ni matangazo ya moja kwa moja kupitia Channel 10 kilicho bora kabisa, lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube kwa kuandika Channel 10 Tanzania. Kipindi ni Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka, tukimulika mafanikio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo tuko na bendi ya TOT, Tanzania One Theatre TOT, tukizindua nyimbo za kampeni. Hapa ndipo ambapo leo tunazindua, na nikukumbushe tu kwamba Chama cha Mapinduzi kitazindua kampeni zake rasmi tarehe 28 mwezi huu wa 8 katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam. Sasa bendi ya TOT ndio yenye dhamana kubwa ya kuhakikisha kampeni za Chama cha Mapinduzi zinakwenda vizuri kabisa. Hivyo tuko na waimbaji pamoja na kiongozi wa bendi tukitazama ni yapi yaliyoimbwa katika nyimbo hizo. Nyimbo ambayo tumetoka kuitazama hivi punde, wanakuambia Mama Samia mwamba wa miamba. Hiyo ni moja tu ya nyimbo ambayo tumetazama, lakini kwa taarifa ambayo tumeipata hapa kutoka kwa katibu, anasema ziko nyimbo 10 za kampeni, lakini sisi tutaangazia 2 leo. Baada ya hapo, kupitia vipindi vyetu mbalimbali utaweza kujionea baadhi ya nyimbo ambazo tayari tutaanza kuziachia kuelekea kampeni tarehe 28. Tumerejea na wakati tunakuja katika awamu ya pili, utamwona mdada mwingine mrembo hapa tuko naye, anaitwa Nusura Minja, na yeye ni mmoja wa waimbaji wa bendi ya TOT. Atatuambia amejiunga lini na bendi, na katika nyimbo hizi za kampeni yeye ameshiriki kwa upande gani? Upande wa taarabu, upande wa dansi, upande wa kwaya ama ni nini? Nusura, mambo vipi?
Poa, mzima, namshukuru Mungu.
Mzima kabisa. Karibu sana. Naona TOT na warembo.
Asante.
Toa sauti.
Kweli kabisa.
Karibu sana. Umejiunga na bendi lini?
Asante. Nimejiunga na bendi ya TOT mwaka 2018 katikati ya.
Ah, kumbe na wewe kidogo ni mkongwe mkongwe.
Yeah, nashukuru Mungu.
Maana 2018 hapo una zaidi ya miaka 6 7.
Yeah.
Aha, kwa nini bendi ya TOT? Nini kilikuvuta kuja TOT na sio kwenda bendi nyingine?
Ah, mi nahisi ni mipango ya Mwenyezi Mungu kwa sababu bendi ziko nyingi na Mungu ndo kaamua niwe TOT.
Uende TOT.
Yeah.
Kwa TOT pale unafanya nini sasa?
TOT mi naimba dance, naimba taarabu, naimba kwaya.
Kweli TOT ni chuo cha mafunzo.
Kabisa.
Hakuna mmoja anayesema mimi naimba tu mahadhi fulani.
Mm.
Yaani ukifika pale unapigwa msasa utaimba tu, kama ni taarabu utaimba, kama ni dansi utaimba, kama ni kwaya utaimba.
Yeah, unaweza mm. Kwa mfano mi nilienda kwa ajili ya kuimba taarab tu. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia kwenye dansi, nimeingia kwenye kwaya.
Na wapi sasa unaona unafanya vizuri zaidi?
Namshukuru Mungu, kote nafanya vizuri.
Kote unafanya vizuri.
Mm.
Hongera sana. Katika nyimbo za kampeni umeshiriki wimbo gani?
Asante. Nimeshiriki kote I mean.
Ndio.
Lakini katika vipande, kuna ninacho kipande kwenye upande wa dansi na taarab.
Kwenye upande wa dansi na taarabu.
Mm.
Hebu tupe kionjo kidogo mtazamaji asikie sauti yako, na leo anakuona hapa mubashara kabisa kwa mara ya kwanza Channel 10, aseme naam, hii ni TOT.
Mm. Kwa upande wa taarabu, kipande kinasema kila nabii huja na kipaji chake, mama kazi endelee. Wewe ndo rais wa kwanza mwanamke nchini kwetu Tanzania. Umesimama kidete, hongera kwa kupiga mwingi na maendeleo mengi mengi, mama uyalete, wewe ndo steringi.
Wacha.
Na kwa upande wa dance vile vile
Tupe, maana najua hapa Isa Sadi anakusubiri kwa hamu akusaidie vipande vipande kunogesha.
Imba.
Maana yeye anasubiri uanze tu, huku nyuma anajua anakaba kila kitu.
Kweli kabisa.
Hebu tupe kipande cha dansi sasa.
Kina mama ndiyo jeshi kubwa na vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa.
Ya taifa.
Dr. Samia tumekuamini na hatujawahi kukuangusha. Imani yetu kwako, tutamimina kura za ndio.
Kura za ndio, kura za ndio, kura za ndio,
Uendelee kushika dola, awamu ya sita isonge mbele.
Kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kweli kabisa.
Hongera sana.
Thank you.
Tumefurahi sana kukuona na tuna imani tarehe 28 pale jukwaani moto utawaka kweli kweli.
Patawaka.
Patawaka moto.
Patawaka.
Maana Watanzania najua wengi watajitokeza pale katika viwanja vya
Kweli kabisa.
Patawaka.
Tanganyika Packers kuhakikisha kwamba tunashiriki vizuri kabisa katika uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM.
Kampeni.
Katibu, tuambie sasa matarajio na malengo tukielekea kwenye uzinduzi, bendi imejipangaje, namna ambavyo itashiriki pale kwenye performance na ratiba nzima ikoje?
Yep.
Watanzania watarajie kitu gani?
Watanzania kikubwa watarajie makubwa kutoka kwa wasanii wote watakaokuja pale siku ya Tanganyika Packers, na kikubwa zaidi TOT tutafanya surprise nyingi sana, japokuwa wanaijua, kwa sababu ukihitaja CCM lazima uhitaji na TOT, na utapohitaji TOT utasema ile bendi ya CCM.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni Kulwa na Doto, wote watoto baba mmoja. Lakini upande wa jukwaa tumejipanga vizuri, upande wa ratiba viongozi wetu wa chama wameshapanga ratiba vizuri, kwa mambo yataenda vizuri, ulinzi wa uhakika, burudani za kutosha, na Malkia ana hamu sana siku hiyo kuonyesha kwamba yeye kwa nini anaitwa Malkia Khadija Kopa. Lakini nusura umemsikia hapa Isa Sadu Simone na koti, siku hiyo koti atakuwa hajalivaa. Tutakuwa t-shirt zetu zile Oktoba tunatiki, kazi na utu, tunasonga mbele.
Tunatiki. Tunasonga mbele.
Ndio.
Utabadilika utatusahau.
Patachimbika pale.
Mimi siwezi kuwasahau.
Najma pata.
Yaani nitamtafuta Bwana Isa hapa. Yaani nitakuwa nammulika kweli kweli nimuone pale.
Lakini tupo na wengi, wapo akina Adam Chinja, yuko Adam Msambano, yuko Frenki Kabatano, hao ndo marapa wanasaidiana na mdogo wake Isa Sadi hapa kaka yake.
Itakuwa ni shida. Itakuwa ni shida.
Ndio.
Lakini tunao kina wapigaji, tunao kina wapo kina Alista waimbaji, wapo kina Kimisi, kina Zizabonge, kina Mwasiti na wengine kibao. Tuna wapigaji wazuri, kina Antonio, kina Evans, kina Isaac na kadhalika. Kwa hiyo TOT, ukihitaja TOT sawa sawa umetaja maji, usipoyaoga utayanywa.
Kabisa.
Na ukihitaja CCM umetaja vipi maji, usipoyaoga utayanywa.
Utayanywa.
Kwa ni bora tu kama una la kusema nyamaza, maana Oktoba zima
Tutiki. Hapo najua mbona wewe hapo unakuwa kutiki?
Mimi lazima nikatiki.
Hebu weka, hebu weka, hebu weka, hebu weka, weka kwanza.
Tunatiki.
Na unatakiwa useme mara tatu.
Yaani hivyo.
Tunatiki,
Tunatiki, tunatiki,
Tunatiki, tunatiki,
Tunatiki, tunatiki.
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 Alafu unasema tena
Mimi
tunatiki,
tunatiki, Oktoba
Tiki, Oktoba
Oktoba
tunatiki.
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 Unamaliza kwa Mama Samia tunatiki.
Sasa itabidi na mimi nianze mazoezi.
Kwa sababu siku hiyo ikifika usianze tena kwanza wewe wanafanya fanyaje. Wewe tayari ushajua kwamba tunatiki, tunatiki, Oktoba
Kwamba tunatiki, tunatiki. Yaani kutiki ni mara tatu. Aha.
Lakini siku ya kutiki Oktoba unatiki mara moja.
Mara moja.
usisahau mara moja.
Ila kwa msisitizo mwambie tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Tiki, tunatiki, tunatiki,
Kwa kweli.
Alafu Oktoba tunatiki.
tunatiki.
Kwa Mama Samia
Sawa.
Tunatiki.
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 Kwa Hussein Mwinyi tunatiki,
Kwa Hussein Mwinyi, wabunge wa CCM,
Tunatiki, tunatiki,
tunatiki. Kwa madiwani wa CCM
madiwani wa CCM,
Tunatiki.
tunatiki,
hivyo.
Oktoba tunafanyaje?
Tunatiki.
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 Usisahau.
Ili tutambe vizuri.
Sasa tutalala tunaota tunatiki tu.
Hivyo.
Maana nadhani
Kwa sababu hatuna.
Na sio kulala.
ukimwamsha Bwana Isa hapa usiku ukimsemesha atakwambia tunatiki.
Yaani Madam Najma, sio ukilala, hata ukisonga ugali.
Tunatiki. Hata ukiwa
Tunatiki.
Si unasonga hivi, basi ukifanya tunatiki,
unakunywa maji yani.
Tunatiki,
tunatiki,
Unatiki.
tunatiki.
tunatiki. Hivyo hata ukienda kuoga ukiona mtu umejimwagia maji hivi, hey, tunatiki, tunatiki.
Hata wewe unakuwa hivyo tunatiki, tunatiki, Oktoba tunatiki.
Hivyo.
Maana ndio yuko mbele yetu, hakuna nyingine.
Ni kweli kabisa.
Taifa linasubiri. Sasa kama taifa ni
Na hiyo ni haki yetu ya msingi kabisa. Kuchagua kiongozi ambaye unamtaka ni haki yako ya msingi ya kikatiba.
Amen.
Kwa hiyo tunaposema Oktoba tunatiki, utatiki kwa kiongozi unayemtaka wewe, ambaye unaona kwamba huyu anafaa kuniletea maendeleo, kama ni diwani, kama ni mbunge, kama ni rais.
Amen.
Kwa hiyo bado nafasi inabaki kwa Watanzania.
Na sio mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hassan.
Ili usipoteze muda.
Sio mwingine. Yaani hilo haina kupepesa macho dada.
Haina kupepesa macho.
Haina.
Sasa wewe maendeleo yao unasubiri nini?
Sawa.
Hivi wewe kwa maendeleo yako kuna haja kuongea tena? Tunajifurahisha.
Hawa ndio TOT bwana.
Uanze kumtafuta simu mwingine unamtaka. Unamtaka upi? Lakini mtu yupo tayari hapa mtu. Sasa unamtaka huyu unamtaka mpaka aje tumuone.
Aliwafanya unataka nini? Chani hiyo hapo. Ukitaka michezo chani hiyo hapo inaendelea.
Tunaona chani.
Tumefurahi, tumefika robo, tumefurahi.
Mwaka gani uliona chani Tanzania?
Ndio.
Umeona?
Unataka nini? Unataka mabarabara?
Hamna kingine.
Hayo hapo. Unataka mwendo kasi?
Sasa huyo unamtaka mwingine upi?
Hizo hapo. Unataka nini sasa?
Huyu hapa unamuona, huyu hapa alikuwa.
Tiki hapo mambo yaendelee.
Sawa.
2030 hapo unasahau mambo mengine yote.
Hamna shida. Kwa ujumla bendi ya TOT ina wanachama wangapi hivi tunavyozungumza?
Wanachama wasanii.
Bendi nzima, wasanii
Wasanii tuko 54.
54.
Jeshi.
Na hili ni jeshi kweli kweli. Na
Yaani
Jeshi.
nyinyi wote
54 hapo manake kuna madereva, kuna watu wa ofisini, kuna watu wa usalama ambao tunaongelea walinzi wa ofisi zetu,
Mafundi.
Ndio.
kuna wasanii. Kwa Kwa hiyo hizo 54 sio kwamba wote wanaimba, unagawa hapo, kuna masekretari nani nani, kwa 54.
Kuna mafundi humo, mitambo.
Maanake hiyo ni kwa ujumla wake.
Ujumla yake.
Unapozungumzia TOT, TOT ina vitengo tofauti. Huwezi kusema ni uimbaji, kuna watunzi, kuna waimbaji, wapiga vyombo na kadhalika.
Yani kama unavyoona hapa ofisini kwako, Najma unatangaza hii, kuna mtu pale analinda, kuna mtu anafanya. Kwa hiyo wote Channel 10 staff na sisi TOT staff 54.
Okay. Sasa ukiwa kama kiongozi, nini hasa ambacho mmekitengeneza TOT kuhakikisha mnalinda umoja wenu, mshikamano na kuhakikisha kwamba bendi inafanya vizuri bila kutetereka, bila migawanyo, migongano na kadhalika?
Kwanza Madam Najma, ukiona sehemu hamna migongano, nyinyi mshafeli.
Ndio.
Lakini migongano yenu hiyo ya kujenga. Maana ukishakuwa mnagongana maana yake mnataka kitu kiwe bora.
Ndio.
Lakini mwisho mnavyofanya migongano yenu, mwisho wa siku mnakuja mnakubaliana. Na ndio maana TOT haijamna hata mwaka mmoja wasema TOT sasa hivi imekwisha. Kwa sababu sasa hivi tunatengeneza nyimbo, kuna muda mtu unanuna kabisa. Hapa haiwezekani, lakini baadaye hebu subiri kidogo kwanza. Huyu atakwambia basi mwisho wa siku ikitoka kile kitu asema nilikuwa mbishi lakini hapa maana unaona mbele kwa mbele mpaka leo hakuna mwanamuziki yoyote Tanzania aliimba nyimbo za CCM akazidi mbele kwa mbele. Labda sisi wenyewe TOT ndio tunashindana na nyimbo zetu kwamba mwaka huu tunatoa hii, mwaka huu tunatoa hii. Kwa hiyo kila siku sisi tunakuja na kitu ambacho tunasema TOT hawaishagi hawa. Na sisi usikaishi kwa kukalili. TOT na kila mtu. Yaani TOT ni jina, hatutegemei mtu. Hata mimi nikitoka atakuja mwingine, akitoka nusu atakuja mwingine.
Ndio.
Hii ndio TOT, kisima cha burudani. Kinacholindwa hapa ni TOT. Mtu ukija hapo utatengenezwa. Wewe njoo na akili zako tu sana utafundishwa hapa.
Ndio.
Wapo magwiji Khadija Kopa, Abdul Msambano, Alistar na kadhalika. Kwa watakuweka sawa, tunasonga mbele. Na ukumbuke bendi ya discipline, hata uvaaji wetu tofauti na bendi zingine.
Ndio.
Sisi tunavaa kistaarabu kuanzia wanawake wetu, wadada, wavulana, tunavaa kistaarabu kwa sababu ni bendi ambayo inafundisha kupitia muziki, kupiga na vitu vingine. Kwa hiyo tunalinda na heshima ya nchi pamoja na kikundi chetu.
Okay. Kwa faida ya watazamaji wetu, tuna wasanii chipkizi, tuna vipaji kwenye jamii ambao vinatamani pia kujiunga na bendi tofauti. Kwa mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi, ama ni yeye ama kijana wake, binti yake au mwanajamii yoyote anatamani kujiunga na bendi ya TOT, huwa taratibu zikoje kwa mtu kutaka kujiunga, aidha kupata mafunzo au kujiunga rasmi kama mwimbaji na msanii wa bendi ya TOT?
TOT, kujiunga TOT, cha kwanza ni kipaji chako. Yaani sisi pale unakuja wewe ni msanii. Sisi pale hatumfundishi mtu kuimba. Ila sisi pale tunakutana waimbaji tunafundishana kitu cha kuimba. Kwa hiyo ukija unajua kuimba, kama TOT viongozi wake kupitia Malkia Khadija Kopa na wengine wakaona huyu mtu anaweza akaifanya TOT tusogeze kitu kimoja mbele. Tutaomba na viongozi wetu, Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa chama, basi ndio bosi wetu katika itifaki ya chama, TOT iko chini ya mwenezi. Kwa tutaongea na mwenezi, mwenezi akisema mchukueni tunakuchukua.
Ndio.
Tu labda kama chama kimuona kuna mtu ana uwezo wa kuja kuisaidia TOT katika wasanii, nacho chama za kasabana, hebu mjaribuni hiyo. Anakuja mtu anajaribiwa, kama anaweza tunapeleka ripoti kwa bosi wetu mwenezi, anasema sawa sawa. Lakini TOT ni kama jeshi, uje na uvumilivu, sio uje hapa unafikiri kuna kitu. Sisi tunajitolea, usije ukajua ukifika tu hapo utapata kesho tu, hapana. Utulie, uje na akili timamu. Kama mkuja kwa staili nyingine usije, ila kama mkuja kufanya kazi ya chama, kutumikia taifa kupitia Chama cha Mapinduzi, njoo kwenye sanaa TOT tu.
Ndio. Safi sana. Sasa nataka mniambie kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye kampeni na nyimbo za kampeni ndio tumezindua leo. Maana yake bendi haitafanya shughuli nyingine zaidi ya kampeni peke yake.
Kwa wakati huu.
Kwa upande wa burudani.
Kwa wakati huu.
Ndio.
Wakati huu mpaka tunakisha Mama Samia akishamaliza kutikiwa, akashaapishwa.
Ndio kipaumbele chetu.
Sasa wewe kama naruhusu tufuate. Sasa hivi kama naruhusu tuache kidogo. Tuna jambo letu special. Mpaka Oktoba ishe tunatiki kwanza.
Kwa hiyo saa hizi mtu akija na jambo lake hata mshiko hamtaki tena.
Yaani sisi tu yani tunawaza kitu
Sasa
Saa hizi tunatiki tu.
kimoja. Yani
hivi Madam Najma tunahakikisha kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan anarudi tena pale Dodoma Ikulu na Ikulu yetu Magogoni.
Ndio.
Tunahakikisha Dr. Ali Hussein Mwinyi anarudi tena pale Zanzibar Ikulu.
Ndio.
Baada ya hapo sasa Ukiwa na harusi kitchen party wewe njoo.
Ndio tunaanza.
Ndio tutafanya kazi.
Lakini sasa hivi yani usilete pesa yako si TOT na tuache kidogo.
Lakini kwa sasa hivi
Tuache kwanza.
Tuna jambo letu.
Sawa. Hongereni sana kwa weledi huo.
Asante.
Katika hizi nyimbo ambazo tumezindua leo, nyimbo 10 za kampeni. Hizi ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Nataka mniambie wimbo gani katika wakati mna rekodi na kutunga, inaandikwa, ni moja ya wimbo ambayo kila mmoja anaufurahia. Nyimbo ni nyingi na zote ni nzuri, lakini mimi najua katika masuala ya usanii, yani kuna wimbo unasema yani hata ile ari na motisha inakuwa inapanda zaidi. Wimbo gani katika nyimbo za kampeni ambao nyinyi binafsi mnaupendelea zaidi?
Sisi kwa kusema kweli tunawaachia nyinyi, ndio mtasema nyimbo yenu mmefanya. Sisi nyimbo zetu zote nzuri na vionjo vyetu vyote tunahakikisha vionjo vikienda kwa watu vitapokelewa vizuri, lakini kila mmoja na katika kupokelewa kipo kitachozidi.
Kwa vizuri.
Sasa kwa sasa hivi tunawaachia walaji.
Ndio.
Au ndo watasema mwaka huu hii mmefanya.
Imeshika zaidi.
Lakini sisi tukisema hii unaweza ukampenda Doto akaja kupendwa kule.
Basi tuseme katika nyimbo zenu za kampeni, ukiacha mwaka huu wa 2025, miaka mingine, wimbo ambao mpaka leo haujawahi kuchuja kwenye nyimbo za kampeni ni wimbo gani?
Sasa kumekucha, CCM mbele kwa mbele.
Nataka tupate sasa, tuwakumbushe Watanzania.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limeshawika Dodoma.
Jogoo limekwisha wika Dodoma. Sasa kumekucha kucha, sasa kumekucha.
Kada kucha kucha
Jogoo limekwisha wika Dodoma. Kada wa sisi, kada wa sisi mu apewe kura za ndio.
Kada wa CCM apewe kura za
ndio
Oh, yuko wapi?
ndio.
Yule pale, yule pale, yule pale mnamuona.
yule pale, yule pale,
Yuko wapi? Yule pale, yule pale, yule pale, kada mwenzetu, kada mwenzetu, kada
yule pale, yule pale kada mwenzetu,
Kada wa CCM
wa sisi
ewe kura zani.
apewe kura za ndio.
Huyo Dr. Samia sasa hivi sasa, lakini hiyo inaishi mpaka leo, lakini ipo CCM mbele kwa mbele.
Ndio, mpaka leo. Tupe kidogo.
Hatunywi sumu, hatujinyongi, CCM mbele.
Tumesubutu na tumeweza, CCM mbele kwa mbele,
Hatunywi sumu, hatujinyongi, CCM mbele kwa mbele.
CCM mbele kwa mbele, tumeipenda wenyewe.
Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe.
Twende acha isome namba
Acha waisome namba e.
Soma namba hii,
CCM mbele kwa
CCM mbele kwa mbele,
oh, mbele kwa mbele,
mbele, wacheni waandamane.
wacheni waandamane.
Watagelamiwe
CCM mbele kwa mbele,
CCM mbele kwa mbele,
tumewapiga kwenye mitaa,
kwenye mitaa CCM mbele, tumewapiga
CCM mbele kwa mbele,
tutawapiga kwa udiwani,
kwa udiwani,
CCM mbele kwa mbele,
cha mtema kuni watakiona.
tumewapiga kwa ubunge, cha mtima kuni
CCM mbele kwa
Na hiyo
watakiona.
mbele.
watakiona. Najma, ushaona sasa hivi wanakiona eh?
Baba tumeipenda wenyewe.
Ndio.
Wanaanza kutafutana wenyewe kwa wenyewe, hawaeleweki wanataka nini.
Cha mtima kuni.
Leo naamka na hichi, kesho naamka na hichi.
Maana nilikuwa nasikia tu neno kwamba acha iniue bwana, nimeipenda mwenyewe. Maana nadhani ilikuja kupitia nyimbo zenu, lakini tumeanza kuitumia mpaka kwenye maeneo mengine.
Aha. Aha.
Hata naona mashabiki wa timu za mpira anaweza kwambia wewe acha iniue tu, mimi nimeipenda mwenyewe.
Aha.
Kumbe maneno haya yalitoka kwenye nyimbo zenu.
Aha. Ni sisi.
Na TOT vitu vingi imetoa. Hata hii unaona sasa hivi inasubiri Oktoba tunatiki. Ni TOT.
Ndio.
Usumana kusambaa.
Wataimba wasanii wote lakini mwanzilishi ni TOT.
Ndio, ndio.
Na alileta Bi Khadija Kopa.
Ndio.
Ndio alikuja na idea kwamba Watanzania akaifanya, basi huyu kijana mtundu mtundu naye akaboresha hii hapa sasa hivi kila msanii.
Ndio.
Lakini lengo letu tunapenda kwa sababu wote wamekubali kama mama anahitajiwa tumtiki Oktoba. Kwa hiyo tunapenda, lakini sisi ndio waanzilishi wetu tunatiki. Kwa hiyo sisi sote ni kisima cha burudani na wavumbuzi wa mambo. Tumejaribu Hatunywi Sumu imeenda, Kumekucha imeenda, usisahau yena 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 yemu ni nambari
Yena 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 yena, CCM ni mwana. Ah, nimefika Channel 10, nimemkuta Najma akiimba na kucheza CCM nambari wani. Yena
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 yena yena
iye yena
yena yena yena,
yena yena,
yena.
CCM na.
CCM ni nambari wani.
Ah, nimekwenda Mtwara,
Aha.
Mama
nimewakuta wa Makonde wanaimba na kucheza CCM ni nambari wani. Yena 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 yena, CCM ni nambari
yena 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 yena, CCM ni nambari wani.
Unaikumbuka eh?
wani.
Jamani, Asanteni sana.
Unaikumbuka eh? Sasa hii ndio TOT sasa.
Naikumbuka hiyo.
Unakumbuka eh?
Na sasa hivi unajua wasanii wangapi wanachukua vionjo vya TOT?
Hiyo ndio TOT.
Wapo wengi.
Wako wengi.
Maana yake TOT kisima cha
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 kuzalisha.
burudani na kuzalisha.
burudani.
Kwa sababu hata ukichukua hizo nyimbo za Bongo Flava, unajua siwezi kusema fulani fulani fulani.
Najua.
Utasikia tu kimoja pale pwa,
Wamechukua
Basi najua hiyo TOT hiyo.
utasikia tu TOT. Kwa hiyo TOT hata wa vijana wetu sasa hivi wanatumia vitu vya TOT ili kunogesha muziki wao.
Sawa.
Wanaojua watu wazima jua wa TOT, lakini watu wengine wanajua kijana kaja, lakini hamna. Sasa tunajua tu.
Jamani, mimi niwashukuru sana, muda wetu umetutupa mkono na inabidi tuondoke, tuache pia walau kibao kimoja tena katika nyimbo hizi ambazo tumezindua leo za kampeni, ili Watanzania waanze kuzizoea na kuzisikiliza ili tuweze kupata mrejesho mzuri.
Sasa.
Kwa hiyo mimi niseme asanteni sana, niwatakie kila laheri.
Asante. Asante sana.
Najua maandalizi yamekamilika, kila kitu kiko vizuri. Labda kama ni mazoezi mtamalizia kwa kesho tu Jumatano kwa ajili ya kujifuafua. Alhamisi tunakutana viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam.
Kweli kabisa, kweli, kweli kabisa, kweli kabisa.
Basi mimi niwatakie kila laheri kwa sababu tutakuwa pamoja pale.
Ila dada Najma, sorry. Nitaka niwaachie watu kitu kimoja ambacho kitafanyika pale Tanganyika Packers.
Ndio, kwa dakika moja.
Ale tamba iye, tamba iye, tamba Dr. Samia, tamba, tamba, tamba na Dr.
Tamba, tamba na chifu wangaya.
Ale tamba iye, tamba iye, tofuanga ya tamba, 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 tamba na Dr.
Tamba, tamba na chifu wangaya.
Samia tumezima zote, tumewasha kijani,
Tumewacha kijani.
Tamba,
tamba, tamba, tamba na
Twende.
tamba na
Chifu Hangaya.
Sawa, asante sana mtazamaji.
Wasikose, wasikose.
Tulikuwa na wasanii na waimbaji kutoka bendi ya TOT kama ambavyo umejionea. Tulikuwa hapa na Omari Musa Bukilo, yeye ni kiongozi katibu kutoka TOT. Asante sana kwa kuja. Lakini pia tulikuwa na Isa Sadi, yeye ni mwimbaji lakini pia ni rapa, amekaa pembeni yangu hapa. Hiki ni chuma kweli kweli. Lakini pia tulikuwa na Fatma Kariki katika awamu yetu ya kwanza, na awamu ya pili tulikuwa na Nusura Minja hapa kama ambavyo unamuona, binti mrembo, lakini yuko pale TOT na anafanya vizuri kupitia sauti yake. Leo tumezindua nyimbo za kampeni kupitia bendi ya TOT, lakini kukumbushe tu kwamba nyimbo hizi basi utaweza kuzifurahia na kuziona moja kwa moja tarehe 28 katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, ambapo Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake Daktari Samia Suluhu Hassan wanakwenda kuzindua kampeni za Chama cha Mapinduzi. Na kwa ratiba hiyo basi CCM ndo itakuwa chama cha kwanza kuzindua kampeni za kunadi sera zake kwa wananchi tangu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC ilipotangaza tarehe ya kuanza kampeni hizo, ambapo ni hiyo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025. Mimi niseme asante kwa kutazama Twende Pamoja kwa matokeo ya haraka. Mimi ni Najma Abdallah. Hadi wakati mwingine, tunakuacha na kibao kutoka TOT, anasema hongera Mama Samia. Asante, hadi wakati mwingine.
Kipindi hiki cha Twende Pamoja kimeletwa kwenu na Halotel.
Mtandao na kufanya ufurahie mawasiliano ya uhakika kwa gharama nafuu zaidi popote ulipo nchini. Mtandao unaokupa vifurushi vya data vinavyokidhi mahitaji na internet yenye kasi ya ajabu. Vifurushi vya kila aina kukidhi mahitaji ya watumiaji wa rika zote kama vile Unibank. Namba ya Vibe ni nyota 148 nyota 55 alama ya reli. Unaweza kufanya miamala mbalimbali ya kifedha ikiwa ni pamoja na kulipia huduma na bidhaa mbalimbali kwa kutumia Halo Pesa popote ulipo nchini. Kamilisha vibe kwa midundo moto moto kupitia app ya Halo Play. Enjoy miziki toka kwa wasanii wakali. Kama vile haitoshi, kupitia My Halo app sasa unaweza kukamilisha yale yote unaweza kuhitaji mtandaoni kwa kutumia My Halo app. Halotel ndio mtandao utakupa mambo yote haya kupitia simu yako ya mkononi. Pata laini yako ya Halotel sasa kwa kutembelea duka au wakala wa Halotel waliopo nchi nzima ujisajili. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Halotel, pamoja kwa ubora.
Tushikamane, tuungane, twende pamoja, tusonge mbele.
Twende pamoja kwa matokeo ya haraka.